Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Tuna kazi kubwa ya kuendelea kuipigania Simba yetu. Lazima ujionyeshe kwamba wewe ni timu kubwa, na haya yanayotokea ni matokeo ya kawaida mno kwenye mpira. Muhimu ni kujifunza kutokana na makosa na kuamka kuanza kurejesha makali yetu.
Na mtazamaji wa Umela Media, hiyo ni kauli ya meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Ahmed Ally kwenda kwa wanasimba wote kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Ihefu, lakini vile vile hata kuhusiana na mwenendo mzima wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kiufupi anawaambia wanasimba waendelee kuwa imara. Sasa kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, na popote pale ulipo, basi karibu sana kupitia Umela Media ili uweze kufahamu ni kipi ambacho nimekuandalia hii leo kwenye swala zima la michezo kutoka ndani ya Simba Sports. Na kama bado haujabonyeza neno subscribe up to now, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Sasa ripoti nilionayo kutoka ndani ya Simba Sports ni kuhusiana na kauli ambayo ametoa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally, ambaye ameendelea kuwasisitiza wana Simba kuwa na moyo wa upendo kwa wachezaji wao, kuwa na moyo wa upendo kwa klabu yao na kuacha kusikiliza maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, hata pia kwenye vyombo vya habari, ambapo baadhi ya watu wanajaribu kuwaaminisha wanasimba kwamba Simba ya hivi sasa ni mbovu, na wengine wakianzisha maneno kwamba huenda hata labda kuna matatizo makubwa kwenye uongozi wa Simba Sports ndio maana haifanyi vizuri. Sasa kabla sijazungumza mambo mengi zaidi, acha kwanza tumsikilize Ahmed Ally mwenyewe akizungumza kuhusiana na anayoendelea ndani ya Simba Sports.
Hiyo jitokeza yasijitokeze tena. Tunajifanyia tathmini, tumekosea wapi, turekebishe wapi ili tuwe na mwenendo mzuri. Na kazi hiyo tayari imeshaanza kufanyika. Wakati ligi inaendelea, tathmini inafanyika, mapambano yanaendelea kama kawaida. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, tukumbuke kwamba ligi bado mbichi. Tuna kazi kubwa ya kuendelea kuipigania Simba yetu. Lazima ujionyeshe kwamba wewe ni timu kubwa, na haya yanayotokea ni matokeo ya kawaida mno kwenye mpira. Muhimu ni kujifunza kutokana na makosa na kuamka kuanza kurejesha makali yetu. Kwa mwana Simba, huna sababu ya kukaa kinyonge. Lengo lao ni kuitoa Simba katika mstari wake, lengo lao ni kuisambaratisha Simba Sports Club. Sasa sisi wana Simba wenye akili tuna jukumu la kusimama imara na Simba yetu. Mwambie tu sawa, tumefungwa, lakini maisha yanaendelea.
Kwa hiyo mwana Simba inabidi kwa hivi sasa wale ambao wanakuwa wanaicheka Simba na pindi ambapo wanakuwa wamekutana nao kama shabiki wa Simba, waambie tu kwamba yaliyotokea ni sawa na maisha yanaendelea. Hiyo ni kauli ya meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally. Kwa hivi sasa imebidi Simba waanzishe kampeni maalum kwa ajili ya kuendelea kuwatuliza pressure mashabiki wa Simba ambao kwa hivi sasa inaonekana wameshajaa kwenye mfumo wa baadhi ya watu ambao wanaiponda sana Simba kwa hivi sasa na kusema kwamba inafanya vibaya, na uhalisia ni kwamba kwa hivi sasa ukiangalia Simba Sports wao bado wanayo nafasi ya kufanya vizuri kwenye michuano ya mchuano wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa sababu tayari kwenye hii michuano mingine mikubwa ambayo walikuwa wanapambana kwa maana ya CAF Champions League wameshatolewa kwenye hatua ya robo finali. Ukija kwenye kombe la shirikisho kwa maana ya CRDB Sports Federation Cup wametolewa na Mashujaa kwa penalti 6-5. Hata ukikumbuka pia Kipindi cha nyuma walipoteza kombe la Mapinduzi mbele ya Mlandege pale Zanzibar ndani ya uwanja wa New Amaan Complex. Unaona eh? Kwa hiyo Simba eneo pekee ambalo kwa hivi sasa wamebaki nalo na inabidi waweke nguvu kubwa na matumaini zaidi ni kwenye mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kama watafanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Ihefu pale Singida, ambao kwa hivi sasa hawa Ihefu wanajiita Singida Black Stars, lakini jina ambalo bado linasomeka kwenye msimamo ni Ihefu Football Club. Unaona eh? Kama watashinda mbele ya Singida ambao ndio wanajiita Singida Black Stars, alafu wakaja wakashinda mbele ya Young Africans, maana watakuwa wamekusanya pointi 6 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo manake ni kwamba watakuwa wameshaondoa gap kati yao na Young Africans ambao ndio wanaongoza ligi kwa hivi sasa, na hapo watakuwa wameshachora ramani nzuri kuelekea ndoto ya ubingwa katika msimu huu wa ambao unakwenda kumalizika. Lakini kibarua kizito wanacho, lakini mwisho wa siku ni kama alivyosema Ahmed Ally kwamba wanasimba lazima muda huu waweze kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba klabu yao inasonga mbele, kwa sababu kama na wao watajiingiza kwenye yale yale maneno ambayo yanazungumzwa na watu wengine ambao wanatoka nje ya Simba, basi watambue kwamba shughuli yao itakuwa ni ngumu sana kuelekea kutimiza ndoto zao. Simba sio kwamba wana kikosi kibaya kama ambavyo baadhi ya watu wanazungumza, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wapo Simba ni most experienced players, kwa maana kuanzia kwa golikipa Ayoub Lakred, Aishi Manula, Ali Salim, ukija kwa mabeki Inonga Baka amecheza AFCON huyu, Chemalon Fondo michuano ya kimataifa amecheza sana. Ukiangalia Kapombe na pamoja na Mohamed Hussein, hawa wamefika na Simba robo finali zaidi ya mara tatu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukija kwa kina Chemalon, of course Chemalon tayari nimemtaja, sio? Ukija kwenye Clatous Chota Chama, mchezaji mwenye experience na hivi sasa anacheza hadi kwenye timu yake ya taifa pale Zambia. Ukija kwa Fabrice Ngoma, ukija yani kila mchezaji wa Simba tukianza kumtaja hapa, sio mchezaji mwenye profile ndogo, ana experience kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwa Simba kuto kupata matokeo mazuri ni mambo ambayo yanakuwa yanatokea tu kwa timu yoyote ile. Na kinachowachanganya watu wengi ambacho mimi nimekuja kugundua hivi sasa, wana Simba wengi wanataka kujilinganisha na Young Africans, wanasahau kwamba kila mmoja inatakiwa ashinde mechi zake na kila mmoja ashinde bato zake ambazo anakuwa anakutana nazo. Kwa hiyo kama wana Simba wenyewe wataanza kujilinganisha kwamba mbona wale wanafanya vizuri, mbona wale wanafanya hivi, sisi inakuwa hivi, watashindwa kukaa kwenye focus. Ukija kwenye uhalisia, swala zima la kufungwa kwenye mpira wa miguu alipo, kama mnavyojua ni kwamba Mashujaa walimfunga Simba penalti 6-5, lakini wao wameenda kucheza, hao hao Mashujaa wameenda kucheza na Coastal Union kwenye mechi ya ligi, wamepoteza bao 2-1, kwa maana kwamba wamefungwa. Kwa hivyo kwenye mpira inatokea. Au unaweza kaona kwamba Simba walitoka kufunga Jwaneng Galaxy bao 6-0, lakini wakaenda kufungwa na Tanzania Prison. So kwenye mpira inakuwa inatokea, na Simba lazima waweze kuzikubali nyakati na wawe tayari kukabiliana nazo na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kashikamana kwa pamoja kuhakikisha kwamba gurudumu la maendeleo yao linakuwa linasonga mbele zaidi. Asante sana wa mtazamaji, na unaweza kutoa maoni yako hapo chini. Twende kazi.